Ustahimilivu mkubwa, Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kulivusha taifa katika kipindi hicho kigumu na mashaka. Nchi imeendelea kuwa na amani, imeendelea kuwa tulivu, ina umoja, mshikamano na maendeleo yanaonekana. Asiye na macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia. Labda tu kama ana roho ya korosho. Naomba ikumbukwe kwamba marais sisi tuliopita kwenye huu mchakato wa tangu vyama vingi tulikuwa na muda wa kujiandaa, maana kila mmoja alipanga akatengeneza na timu yake na watu wake na sera zake. Emmanuel anajua. Lakini Mama Samia alijikuta rais ghafla bila kutarajia. Alikuwa ziarani Tanga, akaletewa habari kwamba rais amefariki. Akatoa taarifa usiku wa manane. Lakini alichukua muda mfupi sana kujiimarisha katika nafasi hiyo. Alikuwa kama komando aliyetua kwa mamvuli eneo la mapigano, huku akiwa anapiga risasi. Mama Samia alipokea nchi ikiwa imeanza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati iliyoachwa na hayati Magufuli. Bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa makao makuu ya serikali Dodoma, ujenzi wa reli ya kimataifa SGR, ujenzi wa daraja la Magufuli na mingineyo. Na miradi yote hiyo ilikuwa inahitaji fedha nyingi ambazo bahati mbaya mingine haikuwa imepangwa katika bajeti za serikali. Baadhi ya watu walisema wazi wazi kuwa miradi hiyo itamshinda, lakini kwa uhodari na ujasiri mkubwa ameweza kukamilisha miradi hiyo kuliko vile ilivyotarajiwa, na anaendelea nayo. Kama mradi wa SGR sasa anaendelea nao, anatoka Dodoma kwenda Tabora, baadaye kutoka Isaka kwenda Mwanza, Tabora kwenda Kigoma, Uvinza kwenda Burundi. Yote hayo hayakuwepo wakati anapokea. Rais Samia ni kiongozi mwenye maono ya mbali. Amekuja na ubunifu mwingi ambao umesaidia kutatua baadhi ya changamoto zinazoikabili nchi yetu. Amebuni falsafa ya R4: maridhiano, ustahamilivu, mageuzi na kujenga upya taifa. Reconciliation, resilience, reform and rebuilding. Falsafa hii pamoja na kuwa chachu ya maendeleo imesaidia sana kuimarisha na kustawisha amani, umoja, utulivu na muungano wetu. Waliokuwa wamezuiliwa kufanya mikutano sasa wanafanya, na wengine wakifanya mikutano wanamtukana Samia. Uongozi tabu bwana. Amepokea uongozi wa nchi yetu katikati ya janga kubwa la Uviko, lakini ametuongoza vyema, taifa likavuka kwa salama na madhara kuwa madogo kuliko vile ilivyokuwa inatarajiwa iwe. Jamani, hizo ndizo sifa za kiongozi bora. Unatambua changamoto, unatafuta majawabu ya hizo changamoto. Na huyo ndiye Samia Suluhu Hassan. Lakini ubunifu mwingine aliyoufanya ni jinsi nchi yetu ilivyotumia fedha za Uviko 19 kutoka Benki ya Dunia. Mataifa mengi ya Afrika na baadhi ya nchi zilizoendelea walitumia fedha hizo kutoa ruzuku kwa makampuni ya wafanyabiashara. Wakanufaika wafanyabiashara, wananchi hawakunufaika. Ubunifu aliofanya rais wetu umewezesha Watanzania kunufaika kwa sababu fedha hizo zilipelekwa kutumika kuimarisha huduma za jamii. Zimeweza kuimarisha utoaji wa huduma ya afya na maji, ujenzi wa hospitali za kanda, mikoa, vituo vya afya na wilaya. Zimewezesha ununuzi wa madawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa upande wa elimu, zimetumika kwa ujenzi wa madarasa, shule mpya kutoka msingi, chekechea na sekondari. Umepunguza msongamano mashuleni, umewezesha vijana wengi kupata nafasi ya kusoma. Huyo ndiye Samia Suluhu Hassan, mwenye maoni sahihi, mwenye majawabu sahihi kwa changamoto zinazowakabili Watanzania.